Tulikuwa nasema washhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika kushahidilia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah. Ama kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumezungumzia kwa darasa letu ilipita, vipi jina ilikuja, aliitwa kwa nini, kwa nini akaitwa hivyo Muhammad Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wanakhtalafiana, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa ni kwa viumbe wote? Na tukasema viumbe wote wanani wanaingia wa malaika. Je, mtume katuma vile vile kwa malaika? Imam Baihaqi anasema mtume wa viumbe vyote isipokuwa nani? Isipokuwa malaika. Lakini kuna wanachuoni kama Jalaluddin Suyuti na Tajuddin Subki, hao wanachuoni na wengine wanachuoni wanasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa hivyo hivyo, y compris ikiwemo wa malaika sallallahu alaihi wasallam. Wakasema wa ursiltu ila alkhalqi kafa. Kuna hadithi mara wa Imam Muslim inakuja, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na nilitumwa kwa viumbe vyote. Na malaika ni viumbe ama sio viumbe? Ni viumbe, maana yake wa malaika wako ndani. Na hivyo hivyo Tajuddin Subki anaongeza hata ni mtume kwa mitume hivyo hivyo. Rawi hadithi Imam Bukhari anasema wabuithu ila nasi kafa, na nimetumwa kwa watu wote. Mitume ni watu ama si watu? Mtume hakutia exception mitume. Maana yake inamaanisha mtume vile vile alikuwa ni mtume kwa mitume vile vile. Utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utukufu uliokuwa juu juu sana, yenye sisi hatujue mwisho wake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikakuja wanachuoni wanasema min kamali iman, kukamilisha imani ya mtu, min kamali imani linsan ayantakid anna la kamala lilmahasin illa kama ila li Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa kukamilisha imani yako kuitakidi kama hakuna mbora, hakuna ubora wa mtu yoyote mbora au kiumbe yote mbora zaidi ya ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo anasema ile ni nguzo ya kwanza. Na ya pili wa iqami salati. Nguzo tunazungumzia nguzo ya Uislamu. Ya kwanza shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ya kwanza ile. Ya pili iqami salati, kusimamisha swala. Ndugu zangu Waislamu, swala ni ibada badania, ibada afdal ibadati albadania, ni ibada iliyokuwa bora ibada zote za kimwili za pratiki. Ya pili yake inafuata ni saum. Ya tatu ni haji, ni hija. Ya nne ni zakat. Ndio zinafuatana. Hivyo hivyo suna za hii swala inazidi suna za ibada zingine zaidi nguzo zingine. Maana suna ya swala inazidi suna ya swaumu. Watu wengi inabidi wapate kuona importance ya swala, wapate kuona umuhimu wa swala. Nguzo ya pili wa ikami swalati ni kusimamisha swala. Tuna swala ngapi kwa siku? Swala 5 kwa siku, na zenye kubaki ni sunna. Ya tatu wa itau zakat ni kutoa zaka. Ile zakati ni uchafu, ile zakati ni savon ya kusafisha ile mali, ile mali ile inayobaki. Lakini watu mabakhili mpaka leo, watu wanashindwa kutoa. Na orke ni assurance, haiko sabuni peke yake, ni assurance ya ile mali. Mtu mwenye kutoa zaka mali yake haianguke wala haibwe wala haitaungua. Unataka assurance ya kweli, assurance ya afya yako, toa. Mimi Mwenyezi Mungu natoa $100 assurance ya afya yangu Mwenyezi Mungu kwa hii mwaka mzima. Toa sadaka kwa maskini. Uenda kwa hospitali ukute mwenye iko na faktira anashindwa kulipa, mlipie faktira. Assurance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nne wasomo Ramadhan ni kufunga siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Somo Ramadhani ilifaradhishiwa mwaka wa pili kutokana na hijra. Ile hijra ya mtume mwaka wa pili baada ya 2 ans ya ile immigration, njo Ramadhani ikakuja hukumu ya sheria ya Ramadhani ikateremka. Na njoo hapa tunapata hikma gani katika hii? Tunapata hikma ndugu zangu Waislamu. Kuna wale ndugu zetu huwa wanasilimu. Unakuta mtu anasilimu leo leo, unataka apratike Uislamu de A à Z leo leo. Ghair maakul. Wende naye progressivement. Huyu anasilimu aliishi nje ukafiri miaka yake yote. Vile vile muingizie introduire kitu moja moja. Unataka kumwambie aoge, sijui afanye nini na nini. Njoo pale.
Ndio pale ilitokea kisa fulani ya kuchekesha, kisa mazingatio. Alisilimu jamaa moja mzungu, anasilimu miaka yake ngapi? 75 ama 80. Mtu mzima, mtu mzima, si mtu mzima, mtu mzima. Yaani inatakikana aende progressive sasa kwa kila jambo. Anasilimu, anakuja kukata shahada, wanamwambia bo, sasa wewe hivi unakata shahada, kitu ya kwanza inatakikana ushakata shahada moja kwa moja utaenda kwa ndugu zetu pale wajiokipe na wewe kwenda kukufanyia nini? Circumcision, khitan. Hapa Kiswahili hapa mnaita vipi? Kutahiri. Kunini? Na nyewe unajua Kiswahili gani? Kutayando. Wakamwambia yule mzee, wewe ndio tahiri ama ufanye yando. Mzee asema, ah, vipi? Asema hapana, ufanye yando. Lakini mimi mtu vipi? Asa hapana, wewe ukishakuwa Muislamu lazima kwa kuwa tahara lazima ukate ile kata, yani uende ukate kale kitu kambele kale. Jamaa asa hapana, mimi hapana. Asa hapana, lazima. Anambia kama maana mimi kuingia kwangu Uislamu lazima nikate kale kitu, asa lazima ukate kale kitu. Akasema basi mimi nitatoka basi Uislamu, mimi kama ni Uislamu ni hivyo basi mimi natoka zangu siingi tena. Wakasema na kutoka kwako tukata kichwa juu ushaingia Muislamu. Unaona? Yaani wanapeleka mtu, yani mtu anashindwa iko huko ama iko. Uislamu haendi hivyo. Uislamu inatakikana tunaenda progressivement. Mtu anaposilimu umpatie kwanza mambo ataweza kwanza ile siku. Muoneshe mambo ataweza, kisha kesho ongeze mambo mengine. Pole pole utajikuta naye hivyo hivyo, unajua naye atakuwa vile vile anayashika inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kafunga miaka ngapi? Kafunga miaka 9. Umri yake yote alifunga miaka ngapi? 9. Na katika ile miaka 9 alifunga mwezi mmoja peke yake ndio ilikuwa ni mwezi kamilifu. 30 jours. Zingine zote wita yote ya Ramadhani ilikuwa ni venef ya upungufu, mwezi upungufu. Tukimalizia na ya mwisho ya nguzo ya Uislamu ni hija. Hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ni kufanya hija kwa mwenye kuwa na uwezo. Ndugu zangu Waislamu, wengi hapa tunajiweka tuna uwezo, na wengine anazo na zaidi akata na sasa anasubiri siku anunue kwanza nyumba, anunue na gari. Yeye anajua wale wenye uwezo maana yake alishanunua nyumba, alishakuwa na gari. Hapana, sio uwezo hivyo. Uwezo hapa inazungumziwa nini? Ni bie, ni ticket, eh? Ni nauli ya wewe kwenda na kurudi, ticket aller retour. Logement yako kule, usiende kuomba watu, na kula yako kule. Na kama wewe deja uko responsable ya famille, uliacha hali vipi, utaachia vipi watu wako nyumbani, vipi wataishi kwa muda utakuwa absa? Utafanya 2 semaines, unawachia ration ya combien? 2 semaines. Ile ndio uwezo unazungumziwa, sio uwezo mpaka nishanunua voiture, nishanunua nyumba ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ndio wengi wanakufa hawajafanya hata ibada ya hija. Na haji, ndugu zangu Waislamu, hija haiko kazi ndogo, ni kazi kubwa.